Kama ambavyo unaona, nadhani unaweza ukafikiri kuna mchezo wa ligi kuu ambao unachezwa hapa, lakini sio mchezo wa ligi kuu, ni mazoezi ya recovery tu ambayo timu ya wananchi inafanya. Kwa hiyo hichi ambacho kinaonekana hapa kinakupa picha jinsi ambavyo timu hii inapendwa kwa maana ya kuwa na mashabiki wengi, lakini pia inaonyesha jinsi ambavyo wanamtwara wana kiu ya kuweza kupata burudani ya ligi kuu. Ni muda sasa umepita tangu ambapo wameweza kuwa na timu ya ligi kuu, na hichi kinachoonekana inaonyesha jinsi gani ambavyo wana kiu ya kuweza kupata burudani hiyo. Kwa hiyo naamini kwa juhudi ambazo zinafanywa, burudani hiyo ambayo wamemiss kwa muda mrefu, kuna siku itarudi. Safari tumeanza Dar es Salaam na tumepita hapa Mtwara kwa maana ya siku ya leo kuweza kupumzika na kuweza kufanya recovery kidogo. Baada ya hapo kesho tutaelekea Ruangwa sasa kule mkoani Lindi kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi ya mwisho kwa maana ya kesho kabla ya siku ya mchezo ambapo utakuwa ni kesho kutwa. Kwa hiyo kwa ujumla safari yetu itakuwa hivyo na tunategemea itakuwa nzuri na malengo ambayo tumejiwekea ambayo ni ya kupata point 3 yataweza kutimia. Tumekuja na baadhi ya wachezaji ama kwa wa kikosi, lakini kuna wengine ambao wamebaki Dar es Salaam kutokana na sababu mbalimbali, moja wapo ikiwa ni majeruhi. Heritier Makambo bado anarecover kwenye jeraha lake la kupata mpasuko kidogo kwenye enka. Farid Musa jana alipata majeraha ya nyama za paja kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Salum Abubakar Showboy naye ana maumivu kidogo kwenye goti. Kwa hiyo wao wako wamebaki Dar es Salaam, lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa kikosi kizima au kikosi kipana kwa wingi wake kiko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda Ruangwa na kuhakikisha kwamba tunarudi na pointi zetu tatu. Ukisema hafanyi mazoezi, yeye yuko peke yake, ana program special ya peke yake kwa sababu hakuwa amehusika kwenye mchezo wa jana. That's why ana program ya peke yake na kuambatana na timu na kile ambacho unaona anakifanya, ina maana moja kwa moja anajiandaa na mchezo. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo na atakuwepo kwenye mchezo dhidi ya Namungo.
Meneja.
Raundi ya kwanza kwa jinsi ambavyo tumeiona, nadhani wote ni mashahidi jinsi ambavyo imekuwa na ushindani. Timu zimeweza kubadilika kwa kiasi kikubwa sana, ushindani umekuwa mkubwa kwenye nafasi za juu. Ukiangalia sisi, ukiangalia Simba, ukiangalia Azam, Singida Big Stars, Geita Gold, unaona jinsi ambavyo imekuwa na ushindani. Kagera Sugar tangu kurejea kwa Mecky Maxime, umeona jinsi ambavyo imekuwa. So imekuwa na changamoto ya aina yake, kumekuwa na ushindani mkubwa ambao unafanya iwe ligi ya tofauti na tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo baada ya hapo kila mtu ambaye yuko mbele yetu sisi tunamchukulia kama ni mtu ambaye amejiandaa vizuri. Kwa hiyo tunajua itakuwa mechi ngumu na Namungo sio timu mbaya, ni timu nzuri sana japokuwa wametoka kupoteza, lakini wana uwezo wa kuweza kubadilisha matokeo kwa muda wowote.
Nataka nipige picha na Mayele.
Anawaletea babu.
Niko na mashabiki wa Yanga kama unavyoona hapa wakiwa wana